Baadaye ulihudhuria kozi mbalimbali ndani na nje ya nchi ikiwemo kozi ya Platoon Commander Tanzania mwaka 1982, Basic Counter Intelligence Course Tanzania mwaka 1984, Basic Military Intelligence Course Tanzania mwaka 1986, Intelligence Staff Officers Course India mwaka 1988, kozi ya Kamanda Kombania Tanzania mwaka 1989, kozi ya Ukamanda na Unadhimu Tanzania mwaka 1996, Human Rights in Modern Peacekeeping Course Canada mwaka 1998, National Defense Course Kenya mwaka 2007, National Strategic Studies Marekani mwaka 2008 na Advanced Strategic Intelligence Course Marekani mwaka 2009. Katika utumishi wako umepandishwa vyeo katika ngazi mbalimbali kama ifuatavyo: kuwa luteni tarehe 2 Agosti 1981, kuwa kapteni tarehe 8 Januari mwaka 1987, kuwa meja tarehe 17 Oktoba mwaka 1991, kuwa luteni kanali tarehe 12 Juni 1998, kuwa kanali tarehe 6 Mei 2006, kuwa brigedia jenerali tarehe 1 Septemba 2010, kuwa meja jenerali tarehe 12 Septemba 2014, kuwa luteni jenerali tarehe 30 Juni 2016, kuwa jenerali tarehe 2 Februari 2017, cheo unachotumikia hadi sasa. Katika utumishi wako jeshini umeshika madaraka mbalimbali ikiwa pamoja na Platoon Commander 41 kikosi cha jeshi mwaka 1980 hadi 1982, Staff Officer 402 kundi la vikosi, 401 kundi la vikosi mwaka 1982 hadi 1983, mkufunzi katika chuo cha uongozi mwaka 1983 hadi 84, mpambe mkuu wa chuo cha uongozi mwaka 1984 hadi mwaka 1985, Foreign Liaison Officer makao makuu ya jeshi mwaka 1985 hadi 88, mkufunzi shule ya usalama na utambuzi mwaka 1988 hadi 1993, afisa mnadhimu mkuu makao makuu ya jeshi mwaka 1993 hadi 1995, mkurugenzi wa Combat Intelligence makao makuu ya jeshi kati ya mwaka 1995 hadi 1999, mwambata jeshi nchini Rwanda mwaka 1999 hadi 2004, msaidizi wa mkuu wa majeshi makao makuu ya jeshi mwaka 2004 hadi 2007, afisa mnadhimu makao makuu ya jeshi la nchi kavu mwaka 2008, mkurugenzi wa Combat Intelligence makao makuu ya jeshi kuanzia mwaka 2008 hadi 2013, mkuu wa tawi la usalama na utambuzi makao makuu ya jeshi mwaka 2013 hadi 2016, mnadhimu mkuu wa jeshi makao makuu ya jeshi mwaka 2016 hadi 2017, na tarehe 2 Februari 2017 uliteuliwa kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi, madaraka ulionayo hadi sasa. Katika utumishi wako jeshini, Rais na Amiri Jeshi Mkuu amekutunuku nishani mbalimbali kama ifuatavyo: nishani ya vita vya Kagera, nishani ya miaka 20 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, nishani ya utumishi mrefu Tanzania, nishani ya miaka 40 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, nishani ya Operation Demokrasia Komoro, nishani ya miaka 50 ya Muungano, nishani ya Mwenge wa Uhuru daraja la 4 na nishani ya utumishi uliotukuka. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya miaka 60 ya uhuru.